Shalom, shalom. Wewe unayeniangalia na wewe ambaye unanisikiliza, niko hapa na message ambayo Mungu amesema na mimi kwa habari ya Tanzania na kwa habari ya kanisa lililopo Tanzania. Mungu anasema, najua unaweza usielewe ama ukanielewa, lakini naongea na wewe ambaye utanielewa na pia naongea na wewe ambaye hautanielewa. Mungu anasema kanisa la Tanzania limekuwa ni kanisa ambalo linakataa kukaa kwenye nafasi yake na kufanya kile Mungu anataka. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, kanisa la Tanzania tugeuke, tumgeukie Mungu, tuombe rehema. Mambo mengi yanatokea kwa sababu kanisa limeacha kufuata maagizo, kufuata maelekezo ya Mungu. Kanisa limekuwa ni kanisa la kupuuza. Wakati mwingine ambao watumishi wa Mungu wanakuja wanasema omba, funga, fanya hivi, kanisa linapuuzia. Kwa hiyo kuna damu zimemwagika Tanzania kwa sababu kanisa halijakaa kwenye nafasi yake. Damu za watoto wetu zimemwagika kwa sababu kanisa halijakaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo uwe ulishika bunduki ama ukushika bunduki, na wewe ni muuaji kama mtu mwingine aliyeua. Kanisa tunatakiwa tusimame kuomba Mungu kwa pamoja. Mungu amenipa maelekezo haya nikwambie kwamba kuna mambo yanaweza yakatokea makubwa kuliko yaliyopita. Yaani kuna mambo mazito na makubwa ya kutoa machozi yanaweza kutokea makubwa kuliko hata yaliyopita. Kanisa tusimame kuomba. Yanaweza yakatokea, lakini pia yanaweza yakasababisha ama yakaleta msaada kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kuna mambo mtayaona kwa macho yenu kuliko mlioyaona ama mlioyasikia ambao hamkuona. Kuna mambo mnaweza mkayaona kuliko haya tulioyaona ama kuliko haya ambayo tumeyasikia. Sasa maelekezo ni kwamba wewe unayenisikiliza na wewe unayeniangalia sasa hivi, tunatakiwa kuingia kwenye maombi kanisa lote la Tanzania bila kujali dini, dhehebu, jinsia, umri. Tunatakiwa wote tuingie kwenye maombi. Tunatakiwa kuingia kwenye maombi special kabisa. Maombi yenyewe ni maombi ya kuomba rehema, kuomboleza, na sio kwa ajili ya wanawake tu, bali ni kwa ajili ya wanawake na wanaume. Na mwanaume ukiomboleza na mwanamke ukaomboleza na mtoto akaomboleza, kila kitu chako imiza. Kama una familia, wote unaoishi nao nyumbani kwako, wote wanaokaa ambao wako chini yako, waambie hatutakula, tutaomboleza mbele za Mungu. Tuomboleze ndani ya wiki 3 mfululizo, tukimwomba Mungu rehema. Nimeona vision hii kwa watu tulikuwa tukiomboleza, yani watu wanatakiwa kuomboleza. Maombi yenyewe ambayo Mungu ametoa maelekezo ni maombi ya kuomboleza. Watu walikuwa wamejifunga mitandio, hiyo mitandio ni mieupe, pembeni na fito, ni kama fito nyeusi. Nimewahi kuviona hivyo vitambaa wakiwa wanavitumia watu kuomba, lakini watu walikuwa wamejifunika hivyo vitambaa kichwani wakiwa wamelala wanaomboleza, na huku wameshika bendera ya Tanzania, wengine wakiwa wamejifunika hiyo bendera, wamejifunika bendera. Lakini kulikuwa kuna bendera mbili. Bendera moja ilikuwa imebadilika, imekuwa upande ni nyeusi, upande ni damu. Nikawa nauliza hii ni nini? Mungu akaniambia bendera kwa sasa hivi, bendera ya Tanzania kwa sasa hivi ina hali hiyo, haionyeshi ile nature yake, inaonekana upande ni nyeusi, upande ni nyekundu. Lakini Mungu akaniambia ili bendera hiyo iweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida, inatakiwa watu waombe rehema, watu wanatakiwa waomboleze, watu wanatakiwa wafunge, watu wanatakiwa walie, waomboleze, yani mpaka tarehe 29 ya tukio ambalo limetokea, mpaka ije kufikia hiyo tarehe 29, watu wawe wameomboleza sana, wawe wameomba sana, kwa sababu kuna mambo yatatokea kuliko ulioona, na kupitia hayo basi Mungu anaweza kuna kitu kitafanyika, itakuwa msaada wa nchi yetu, itakuwa ni msaada wa Watanzania, itakuwa ni msaada wa wanawake, wa wanaume, wa watoto. Mungu anaenda kuleta msaada, lakini Mungu anasema msaada huo utapatikana kama kanisa Likikaa kwenye nafasi yake, kama kanisa likisikia sauti ya Mungu, kama kanisa likitii Mungu anachosema, kama kanisa likifata maelekezo ya Mungu na kile ambacho Mungu anazungumza kwa habari ya Tanzania. Kanisa lina nafasi kubwa Tanzania. Kanisa lina kitu cha kufanya Tanzania. Kanisa, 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 kanisa la Tanzania, kama tusipofanya Mungu anachokitaka, kama tusipoachana na siasa, kama tusipoachana na atmosphere ya kinachoendelea, tukafata Mungu, tukafata maelekezo, tukafunga, tukaomba, tukaomboleza, kanisa tutasababisha hasara kubwa Tanzania, na hasara inapita kwa kanisa. Kanisa limeaminiwa na Mungu Tanzania. Mungu anasema tuombe kuanzia leo tarehe 9 mwezi wa 11 huu mpaka tarehe ya 29, tarehe 29, kama ambavyo tukio lilitokea tarehe 29 na kuendelea huko, naona kuna mambo mtayaona ambayo yamepita mlioyaona. Sasa kanisa tunatakiwa tusimame ili tusije tukadaiwa damu za watu, tutadaiwa kanisa. Kanisa tutadaiwa. Mungu akitaka kuwasaidia watu huwa anamtuma mtu wake, na Tanzania kuna makanisa ambayo Mungu amewatuma kwa ajili ya kuleta msaada. Kama tusipokubaliana na Mungu anachotaka na kufuata maelekezo ya Mungu, basi taifa letu litaangamia na halitakuwepo kabisa. Lakini kama tukifuata, hakutakuwa na ukiwa, lakini kuna anguko litatokea. Hilo anguko itakuwa ni msaada kwenye nchi ya Tanzania. God bless you.